Katika maisha yangu nimekuwa nikisikia habari fulani kuhusiana na rupia ambazo inasemekana kwamba ni hela za Mjerumani ambazo aliziacha Tanzania na kurudi zake Ujerumani. Lakini ziko habari nyingi ambazo wakati fulani zinaniogopesha na kunitisha kwelikweli, japo kuna wakati zinanitamanisha sana, kwa sababu inasemekana kwamba kama ukifanikiwa kuipata rupia basi wewe ni tajiri, kutokana na rupia yenyewe ilivyo na MAAJABU mengi, kwamba inaweza kukupa chochote unachokitaka, inaweza kukupa utajiri wa namna yoyote ile, kikubwa uweze kuipata hiyo rupia. Na hiyo ndo imewafanya idadi kubwa ya watu kuingia chaka tu chaka usiku na mchana kuitafuta rupia kutokana na MAAJABU yake na siri nyingi kuhusiana na mali hii iliyoachwa na Mjerumani. Ikiwa inasemekana kwamba utafutaji wa rupia ni kazi moja hatari sana, imehatarisha maisha ya watu wengi na wakati fulani imetoa maisha ya watu pia, kwa sababu inasemekana kwamba ili uweze kuipata rupia ni lazima uwe umejitoa kimasomaso kutokana na mauzauza na mizengwe inayopatikana kwenye rupia, maana imefichwa sehemu isiyoweza kufikika kwa nguvu ya kibinadamu. Ni sehemu ambayo inatakiwa ifikike kwa masharti mbalimbali ambayo yanatolewa na baadhi ya waganga, kwa sababu ni mali ambayo inayolindwa na majini, majoka makubwa na mizimu mbalimbali. Je, utaipataje hela hiyo? Kwa hiyo kuipata mali hiyo ya Mjerumani sio jambo la kitoto na wala jambo la mzaa. Baada ya kuzisikia stori nyingi ambazo ziliendelea kunitamanisha na kuniogopesha pia, ikanifanya na mimi niweke kambi mitandaoni kutaka kujua ukweli wa rupia na kwa nini imekuwa ina stori nyingi kiasi hichi. Wakati fulani inatamanisha kwa asilimia 99, lakini asilimia 1 iliyobaki inaogopesha na kukatisha tamaa kwa simulizi ukisikia. Baada ya kukamilisha uchunguzi wangu, nimeamua kukusogezea na wewe ndugu yangu ambaye tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja, basi tuweze kujua ukweli wa mali hii ya rupia ambayo inasemekana ni mali ya Mjerumani iliyo na mambo mengi na mauzauza yasiyoelezeka. Lakini kabla hatujaanza kuzungumzia ukweli wa rupia, basi jambo la kufanya najua unalifahamu, subscribe ili tuanze safari. Ukweli huu unaanza kwa kusema kwamba rupia si pesa peke yake, bali hata vitu vingine vina thamani vilivyokuwa kale ambavyo inaaminika kwamba vilitengenezwa na Mjerumani. Na hii ni kutokana na aina ya malighafi iliyotumika wakati huo. Malighafi hii ilitumika kutengeneza vitu imara sana, na hiyo yote kutokana na upatikanaji wake wa malighafi ulikuwa ni wa kutosha na wingi kweli kweli. Baadhi ya vitu hivyo ni kama vyombo vya bati, chuma, urembo mbalimbali, kwa mfano bangili, mikufu, pete na kadhalika, pamoja na hizo pesa za sarafu. Kwa mfano, ukichukua leo hii mali moja na ukaiyeyusha, basi unaweza ukatengeneza vitu vingine 10 kupitia hicho hicho kimoja. Na historia inazidi kutuambia kwamba vitu hivi vilikuwa vikimilikiwa na Wajerumani na walijimilikisha kama vitu vyao, na walipoona wamekusanya mali za kutosha, wakaona sasa wana kila sababu ya kuondoka navyo na kupeleka Ujerumani. Ila ghafla binivu, vita ya pili ikatokea mwaka 1939 hadi mwaka 1945. Hii ni vita ambayo iliwachanganya sana Wajerumani, wakashindwa kupata maamuzi na wala hawakujua mali hizo wazifiche wapi, kwa sababu vita imekuwa ni ya moto, hawawezi kuondoka navyo. Hivyo wakapata wazo, ni bora wavifiche vitu hivi kwenye sehemu mbalimbali, kwa mfano kwenye mashamba, misitu mikubwa, pamoja na mashimo mbalimbali yaliyochimbwa na wakafukia humo. Lakini sehemu hizo ambazo Wajerumani waliamua kuzificha mali zao, walimimina zege na wakafanya sehemu ambayo haiwezi kutambulika ama kufikika na mtu yeyote yule. Lakini baadhi ya Waafrika waliowasindikiza Wajerumani kuzificha mali hizo waliuawa ili wasiweze kutoa siri kwamba mali zimefichwa sehemu gani. Lakini bado tunaambiwa kwamba sehemu hizo kulipofichwa mali hizo za Mjerumani, mbona kuna viumbe vya ajabu pamoja na majoka makubwa. Na kuna baadhi ya watu waliokuwa wamekwenda kuzitafuta mali hizo walisalimika na majoka, na ndio walisimulia uvumi huu kwa vizazi na vizazi. Lakini ukweli ni kwamba Wajerumani wanapoficha mali hizo wala hawakuweka ulinzi wowote ule wa majoka au viumbe vya ajabu. Lakini hayo majoka na viumbe vya ajabu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa kwamba ndio walinzi wakuu wa mali hizo za Mjerumani, Wala si kweli, kwa sababu viumbe hivyo na majoka hayo ndiyo makazi yao na ndiyo maisha yao yalipo. Kwa hiyo watu wanapokwenda sehemu hizo bila tahadhari, huwa wanakumbwa na mambo ya ajabu kama kuumwa na hayo madubwana na kupoteza maisha. Na waliosalimika ndio watu ambao walikuja kusimulia stori mbalimbali za kufikirika, lakini hakuna uhusiano wowote kati ya mali ya Mjerumani pamoja na viumbe vya kutisha sehemu hizo ambazo Wajerumani waliacha mali zao. Lakini dhana nyingine inayozungumziwa juu ya uchawi na majini kwa wale waliokwenda kuzisaka mali hizo kwenye maandaki na mashimo marefu yenye vyumba vilivyojengwa kwa zege, baada ya kufanikiwa kuvunja hayo mazege na kuitaka kuingia ndani, nao walikutana na mauzauza ya kila aina, kwa sababu sehemu yoyote yenye mfumo wa nyumba ama chumba kisichokaliwa na binadamu, basi roho zinazotangatanga na mapepo hufanya makazi yao. Hivyo ukiingia sehemu hizo ni lazima ukutane nao ama ukutane na vitu vya ajabu. Ila ukweli ni kwamba Wajerumani wala hawahusiki kabisa. Lakini bado tukaambiwa kwamba unapoingia kupata mali za Mjerumani ni lazima watu wafanye kafara, matambiko, ili waweze kuingia mapangoni, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakitafuta waganga wa kienyeji kwenye hili ili waweze kufanikiwa. Unajua, ukienda sehemu hizo kwenye mapango msituni, mkaamua kumchinja mnyama na mkaacha nyama yake ile, kwa vyovyote vile nyama hiyo lazima iliwe. Na mtaalamu ama mganga anapopigapiga manyanga, basi zile ni kelele ambazo huwa zinawafukuza madubwana mapangoni, kwa sababu hawapendi kusikia kelele. Lakini mkiziacha zile nyama na kuondoka ili mje kesho, mtakuta kafara yenu ya nyama haipo, lazima iwe imeliwa. Na hapo mnaamini kwamba mmekubaliwa kuingia kwenye mapango kuzichukua mali hizo ama kuzitafuta mali hizo. Kumbe ukweli ni kwamba viumbe hivyo vya kutisha vimeamua kuondoka kwa sababu havihitaji kelele mnazokuwa mkizipiga mnapokuwa mkiingia mapangoni na mnapokuwa mkiingia maandakini kwenye mashimo hayo, huku mkifanya ibada zenu kwa kuimba nyimbo mbalimbali za kuwafukuza kwa kutumia miti shamba na yenye harufu ambazo viumbe hivyo hawazipendi, hivyo ni lazima waondoke. Baada ya harufu hizo wanarudi tena maeneo hayo. Lakini kwa nini vitu hivi vinaonekana vina umaarufu mkubwa na vina thamani kubwa ikiwa upatikanaji wake ni wa shida na watu wala hawakati tamaa? Unaambiwa kwamba vitu vya kale vina thamani kubwa, hasa huko kwa wenzetu huwa wanawekaga utaratibu wa vituo mbalimbali na wanawachajisha watu pesa kwenye utalii ili waweze kuvitazama na kusimuliwa hadithi zake. Kwa mfano, ukifanikiwa kuvipata vitu hivyo ama mali za kale na ukaenda kuziuza, basi utauza kwa bei kali kweli kweli. Lakini bado kumekuwa kuna usemi kwamba mali hizo zina nguvu kweli kweli na vinaweza vikakupa utajiri usioelezeka. Ukweli ni kwamba biashara hii inavamiwa tu. Vitu vya kale haviwezi kukupa utajiri wa miujiza, bali kuna baadhi kutokana na malighafi iliyotumika kuvitengenezea vina mvuto kwenye ulimwengu wa giza, kama zile bangili za shaba. Lakini bado watu wamekuwa hawayaamini maneno hayo. Bado watu wamekuwa wakiendelea na usumbufu kuzitafuta mali hizo za Mjerumani ili waweze kuzitumia kwenye mambo yao au waweze kuziuza ili wapate pesa ndefu wajikwamue katika maisha yao. Lakini kuna ukweli mwingine ambao inatakiwa ufahamu. Kuna baadhi ya watu ambao wao walifanikiwa kuziona hizo rupia na mali za Mjerumani, ila walichoamua kukifanya ni kuziwekea ulinzi, na ulinzi huo waliuwekea kwa nguvu za giza, ili mtu yeyote ambaye anakwenda sehemu hizo kuzitafuta mali hizo akutane na mauzauza yasiyoeleweka. Na hiyo ni roho mbaya ya Waafrika tulionayo, kwa sababu umeziona peke yako, unataka ufaidi peke yako, ule peke yako, uishi nazo peke yako. Ndio maana leo ukienda sehemu hizo, basi kuna mauzauza yasiyoeleweka, na hiyo si kwa sababu ya Wajerumani, hiyo ni kwa sababu ya Waafrika sisi kwa sisi waliobahatika kuziona waliamua kuziwekea ulinzi wa ajabu ambao sio rahisi mtu kuweza kuona mali hizo. Lakini nimalize kwa kusema haya, yako maeneo maarufu Tanzania ambayo yamekuwa yakisifika kwamba hizo ndo sehemu ambazo watu wamekuwa bize wakitafuta mali hizo za Mjerumani. Kwa mfano, kuna Iringa, Njombe pamoja na Mbeya. Haya ndio maeneo maarufu na stori nyingi kuhusiana na rupia pamoja na mali mbalimbali za Mjerumani. Nafikiri mpaka hapa utakuwa umepata mwanga kuhusiana na rupia, lakini kama kuna ukweli mwingine ndugu yangu unaofahamu, basi tushirikiane pamoja.
Andika komenti yako hapo chini, tuendelee kujadili ukweli wa rupia pamoja na mali ya Mjerumani aliyoiacha Tanzania. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama.